Leo tuna furaha sana sisi UMATA, Umoja wa Maimamu na Walimu wa Madrasa Tanzania, kuhudumia jamii. Ninaye hapa kushoto kwangu makamu mwenyekiti wa UMATA, lakini vile vile kulia kwangu naye katibu mkuu wa UMATA, lakini hao viongozi, kuna kiongozi wa Temeke na kuna kiongozi wa Ilala. Wote hawa pamoja sisi leo tunashirikiana katika kuhakikisha namna gani hawa wanafamilia wa UMATA wanaweza kupata hivi vitu naweza kuzifanyia kazi. UMATA inataka kila mwanafamilia wa UMATA awe mwenye kuhudumia. Alhamdulillah, kama mnavyoona nyuma yetu hapa kuna mafriji, kuna macharahani, lakini vile vile kuna biashara ndogo ndogo za mtumba, lakini vile vile kuna mashine ya kuchoma mikate pamoja na miksa yake, lakini vile vile kuna mashine ya popcorn, lakini vile vile kuna ubunifu wa kutengeneza kalenda. Vyote hivi tunakwenda kuwasaidia watu waliokuwa wametoka sehemu mbalimbali wa familia ya UMATA.
Huu ni wito kwa wale wafadhili wa ndani. Mara nyingi tumekuwa tukiwategemea sana wadhamini na wahisani kutoka nje, lakini ndani sio kwamba hatuwezi, tunaweza, na kuonyesha kwamba tunaweza. Leo tayari tumeona watu wameanza kufanya juhudi na watu wamepokea wanufaika ambao wanakwenda sasa kutatua changamoto za kipato, changamoto za uchumi, lakini hili ni jambo moja kubwa sana. Kwa hiyo hapa tumeanza ili tuende mbele. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wahisani na wenye moyo wa kujitoa na kujitolea, basi milango ipo wazi UMATA kuhudumia umma, milango ipo wazi kuleta ile riski ambayo Mwenyezi Mungu amewapa, na sisi tutaifikisha kwa masharti halali na kwa uwazi, wala kutokuwa na kificho ficho, na wao watakwenda. Lakini pia hatuishii hapo, tumetengeneza utaratibu, baadaye tutakuwa na timu ya wakaguzi, tutaenda kuwakagua huko wanakofanya shughuli zao, ili ima wanapokuwa na changamoto tuweze kutatua kwa pamoja kama familia. Wanapokuwa na changamoto mbalimbali za ushauri, za uendeshaji wa biashara zao, tutakuwa na wataalamu wa biashara, tutawapeleka na tutakuwa tunaendelea kufanya semina mbalimbali ili waweze kupata taaluma ya uendeshaji wa biashara zao. Kwa hiyo tunaomba kutoa wito kwa wahisani wa ndani, haswa ambao walikuwa hawana taarifa hizi. Tusisubiri mpaka wakati wa majanga, tusisubiri mpaka wakati wa mafuriko, tusisubiri mpaka wakati wa ukame. Wakati wowote watu wana shida mbalimbali. Kwa hiyo tumefungua milango kupitia mwenyekiti wetu Sheikh Arif Suria, milango ipo wazi. Tunawakaribisha wahisani wote tuweze kuungana katika kuhudumia jamii. Kila siku tunahudumia jamii. Baada ya kusema haya, niwashukuru sana na niwakaribishe katika UMATA. Kila mtu tunampokea kwa taaluma zake na namna anavyoweza kuchangia katika umoja wetu wa maimamu na walimu wa madrasa Tanzania kuhudumia jamii.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia atakaye msaidia shida moja Muislamu mwenzake hapa duniani, basi Allah subhanahu wa ta'ala anamtatulia shida 70 siku ya Kiyama. Kwa hiyo hili si jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Na mwisho kabisa, sisi hatuwezi kusaidia kila mtu, lakini tukiungana tunaweza tukamsaidia mtu.